Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii kuwa mchangiaji wa pili jioni ya leo katika wizara hii ambayo na maslahi nayo moja kwa moja. Kwanza ni declare interest, hii ni wizara yangu kwa maana nimefanya kazi miaka zaidi ya 11, nimefundishwa kazi na kulelewa na wizara hii ambayo naipenda sana. Kwa hiyo sasa nina machache ya kushauri kwa waziri. Mheshimiwa Waziri ni mgeni, sasa nichukue fursa hii kumshauri. Sina mengi ya kusema, mengine labda tutazungumza wakati mwingine, lakini leo ni mshauri tu. Ila bunge la Septemba na Novemba na yanayofuata, kama ambao tunashauri tunaona hajafanyiwa kazi, basi tutaona namna ya kuzungumza, lakini kwa sasa ni mshauri, sina cha kumlaumu na nimhakikishie sitoshika shilingi leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpitishe kwa mambo machache ambayo yako pending kwenye wizara yake ambayo yanahusiana na maeneo yetu ya kijimbo na wananchi wetu. Lakini kwanza kwangu Malinyi na bonde la Kilombero wanafahamu kuhusu kijiji chetu cha Ngombo. Ilizungumzwa na tume ya mawaziri wanane kwamba kijiji kile kifutwe kwa sababu ya sensitivity ya uhifadhi na kadhalika na kadhalika, jambo ambalo tulimalizana nao kwenye mkutano wa wananchi. Lakini kilichofuata ni kwamba wananchi wanatakiwa wapewe fidia ili waweze kuhama pale Ngombo na kutafuta maeneo mengine. Sasa hili jambo ni muda mrefu tangu mwaka jana, lakini mpaka sasa hakuna ambacho kinaendelea au hakuna ambacho mbunge ana taarifa nacho. Sasa hofu ni kwamba mwezi wa 10 na 11 watu wanaandaa mashamba kulima, watu wa Ngombo sijui watalima wapi. Nasema hivi kwa sababu wanapaswa walima wapate chakula, ila wakilima watagombana na watu wa maliasili kwamba hifadhini. Sasa kwa nini wasitoke mapema wapewe hela yao kama ambavyo tumekubaliana? Sasa muda ukifika tutaanza tena kugombana. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri alichukue ili alifanye kazi kwa uharaka. Ilikuwa ni jambo ngumu kufikia hatua hii, lakini imefika. Naomba ishe mapema ili watu wasije kuonekana ni wakorofi. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na biashara ya viumbe pori hai, wanyama wale wadudu wadogo ambao wanasafirishwa kwenda nchi, wanafanya watu wa TWEA. Ilisimamishwa karibia mwaka 2016, leo miaka 5 miaka 6. Nilizungumza hapa bungeni kipindi fulani, waliahidi serikali watafanyia kazi, lakini juzi nimesikia kama Mheshimiwa Waziri anatoa maelekezo ili jambo huenda likaenda kuruhusiwa biashara ikaresume. Ni jambo la heri kabisa na ninawatakia heri, natamani kuona hilo linafanyika. Lakini pia kuna swala la upandishaji hadhi pori la akiba la Kilombero, Kilombero Game Control Area kuwa game reserve. Imefanyika, nimeona GN inatembea mitandaoni kwenye magrupu ya WhatsApp kwamba bwana hii eneo lishapandishwa hadhi sasa inakuwa ni game reserve na kadhalika. Lakini nina tatizo kidogo na hilo, kwa maana sina shida na upandishaji hadhi wa maeneo, ndio umuhimu wa uhifadhi kulingana na sensitivity yake, lakini procedure yake sina amani nayo sana. Sasa nimesema nisizungumze sana ili tusigombane. Waziri ni mgeni, wanadhani wanafahamu kuna utaratibu, wanapaswa kushirikisha wananchi tuweze kujadili haya mambo yaweze kwenda vizuri, na mwisho wa siku tujue tunafanya nini. Kuna baadhi ya maeneo ya kijiji yameingia kwenye eneo hilo ambalo limetajwa. Kuna baadhi ya maeneo ya wananchi ya kawaida yameingia mule. Kwa hiyo naomba ili waziri utalifanyia kazi au tutazungumza, nitapata mrejesho kutoka ofisini kwenu. Tusijadili sana hapa kwa sababu na vitu vingine vya kuvisema. Lakini lingine, kuna swala ya wanyama vamizi, wanyama pori wasumbufu. Kule kwangu Malinyi tuna game reserve ya Nyerere, I mean National Park ya Nyerere, lakini bado kuna Selous na kadhalika na kadhalika. Tembo wamekuwa wakisumbua sana kama ambavyo wanafanya sehemu kubwa ya nchi, lakini bado usaidizi haupo. Kwa nimetoa tu hizi highlights, Mheshimiwa Waziri uichukue. Lakini bajeti ya mwaka jana niliahidiwa hapa, Malinyi itakuwa moja kati ya wilaya kadhaa ambazo zitapata vituo vya kudumu vya askari wa wanyamapori. Nadhani TANAPA na TAWA shared. Sasa natarajia hilo jambo kuliona, pengine wakati wa kuhitimisha utasema. Sasa baada ya kusema hayo, naomba nianze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nampitisha tu waziri na mambo makubwa mawili ya wizara hii. Ya kwanza, napenda nimshauri waziri, natamani abadilishe thinking au approach ya conservation ya nchi hii. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, kwenye jeshi letu la hifadhi, jeshi la uhifadhi kwa maana conservation paramilitary, namna muundo wake ulivyokaa kaa kidogo haujashiba, kidogo haujatosheleza. Kwa hiyo haya ndio mambo makubwa mawili nisema nataka nianze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye approach ya uhifadhi ninayozungumzia mimi, nimekuwa mara zote nilikuwa naambia wenzangu jambo la ushirikishwaji ndio kila kitu kwenye uhifadhi. Dunia nzima nadhani ndivyo ambavyo inapaswa kuwa. Lakini sisi wizara yangu ambayo naipenda, we have been too militarily. Kila jambo ndio ile vurugu vurugu, kugombana, hata migogoro ambayo mingi inaendelea, kila mbunge akisimama hapa anazungumzia migogoro kwa sababu ya kutoshirikisha vizuri wananchi. Kushirikisha kwa namna gani? Wananchi wenzao wawakilishi ni watu wa kuchaguliwa, kwa maana mbunge na waheshimiwa madiwani kwenye maeneo yetu, lakini watu wa serikali, lakini hata ile tume ya mawaziri wanane ukiwauliza wanasema tumefanya ushirikishaji nchi nzima. Ushirikishaji wenyewe wanaenda mikoani kuzungumza na mkuu wa mkoa, wanaenda mawilayani kuzungumza na ma-DC, wakurugenzi na vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa sisi kiutaratibu, mnajua majeshini Kiongozi wewe kama unashauriana na watu wa ulinzi, maana mapolisi, wanajeshi wa kawaida, watu wa uhifadhi na kadhalika, ni maelekezo ndio afande, jambo limekwisha. Sasa ukuta serikali inajadiliana yenyewe, kwa serikali inatoka mawizarani wanaenda kujadiliana na mkoani ambapo ni serikali tena. Wanashuka chini wanakwenda wilayani wanazungumza na DC ambao ni serikali tena. Watu wa kuchaguliwa kwa maana wabunge na madiwani, ushirikishwaji sio mkubwa sana. Mimi nilikuwa na washauri wenzangu ili sionekane sisi ni wakorofi. Hakuna mtu ambaye anataka mambo yabadilike, uhifadhi uharibike. Sisi Malinyi na bonde ya Kilombero, Mheshimiwa Mwenyekiti, samaki ilikuwa ni karibia bure, unaokota kama takataka tunakula hivyo. Lakini leo samaki ni gharama kubwa Malinyi, Ulanga, Kilombero kuliko hata Dar es Salaam. Maeneo ni kweli yameharibika na nini na kadhalika, ni changamoto kubwa. Hakuna anayependa kuona uhifadhi unakufa. Na mara kadhaa nimesimama hapa mwenyekiti kueleza, mimi muhifadhi na nilisha hapa na ndio msimamo wangu. Siko radhi kushiriki kuharibu uhifadhi kwa sababu ya mashughuli wa kisiasa. Lakini wenzangu hatuelewani kwa sababu hatusikilizani, approach yao sio sahihi na mimi siwezi kunyamaza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nawauliza mara kadhaa miaka ya nyuma, jeshi la uhifadhi au niseme maliasili nzima, hatukuwa na silaha za kutosha, hatukuwa na magari ya doria kutosha, hatukuwa na askari wa kutosha zamani. Lakini sasa hivi kila kitu kimeongezeka. Tuna askari wengi, tuna silaha za kutosha, tuna magari ya kutosha, lakini je, uhifadhi uko salama? Uhifadhi hauko salama. Sasa jambo hili linapaswa liwafikirishe kwamba they have to change approach ya conservation. Tushirikishe sisi, tutakaa vitu, tutazungumza na watu, tuwaelekeze, tutazungumza, tutakubaliana, mambo yanakwenda. Lakini muda mwingi hawashirikishi madiwani wala wabunge. Wanasema wanasiasa wakorofi. Wanasiasa wanafanya vikao kama siri. Jambo jema la conservation ni la wote, lakini linafanywa siri kama magendo. Wanatenga wabunge hawashirikishi, wanatenga madiwani hawashirikishi. Mimi naona mitandaoni tu vitu fulani vimeshafanyika. Vitu vingi unasikia. Mheshimiwa Waziri, wewe ni mgeni kwenye wizara hii, wewe ni kijana, lakini sina mashaka na uzalendo wako. Nakupa nafasi, fanyia kazi. Naomba utubali, kwa sababu bahati nzuri wewe sio muhifadhi, nadhani mwanasheria. Hebu tusaidie kubadilisha thinking approach towards conservation. Hatupingi, lakini wenzangu hawaelewi, hawashirikishi, wanataka waseme bwana wenzetu hao wakorofi, wanasiasa wakorofi. Sisi wanasiasa lakini pia wataalamu. Mimi ni mhifadhi, humu kuna wanasheria, humu kuna mainjinia, kila taaluma iliyopo serikalini iko bungeni. Tushirikisheni, tutafanya mambo yaende kuwa marahisi. Hakuna kiasi chochote cha silaha au jeshi, uhifadhi na kadhalika ambao wataweza kusaidia uhifadhi upone, ila ushirikishaji, tusikilizeni. Hata mkisema wabunge tufanye vikao, tutumie mafuta yetu, tutafanya, lakini wanakuwepo wanaambia si DC kule kwa mkurugenzi, wanaongeongea vikao vya ndani. Mimi nakaa nawaangalia, mwisho wa siku utaonekana wagogo. Kwa leo sisemi kwa sababu waziri ni mgeni, tutaongea wakati mwingine in case nikiona mambo hayaendi kama ambavyo inapaswa. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, muundo wa jeshi la uhifadhi ambao upo sasa hivi. Kuna changamoto kadhaa Mheshimiwa Waziri, naomba unisikilize. Ya kwanza, jeshi la uhifadhi halina mkuu wa jeshi la uhifadhi kwa maana kamishna jenerali, kama jeshi hili ni moja. Lakini ya pili, kuna changamoto ya majina ya kijeshi kwenye vyeo ambavyo maafisa wadogo na wapiganaji wanavyo. Lakini la mwisho kuhusu mrundikano wa makamishna wa kanda wa jeshi moja la uhifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi hili nadhani mnafahamu kama majeshi mengine yote ambayo tunaohusu polisi, magereza na kadhalika, wana makamishna jenerali. Kwa hiyo nataka nijue kama jeshi la uhifadhi tumekubaliana ni moja, basi lazima liwe na kiongozi mkuu pale juu, lakini leo hakuna. Kamishna wa TFS anafanya mwenyewe, wa TAWA the same, kamishna wa Ngorongoro, kamishna wa TANAPA, kila mtu anafanya mwenyewe, ndio final. Lakini nikawa nimeuliza hata swali siku moja hapa bungeni. In case rais anataka kuongea na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakuu, jeshi la uhifadhi mnampeleka nani? Hapo wizara ikanijibu katibu mkuu ndio anakaimu. Katibu mkuu anaweza, katibu mkuu ni mtu mkubwa sana kukaa na makamishna jenerali kwenye level. Hata wizara ya mambo ya ndani kuna wakuu wale makamishna jenerali, lakini pia kuna katibu mkuu wao. Hata jeshi la wananchi kule kuna CDF mkuu wa chombo, lakini kuna katibu mkuu. Maliasili kuna shida gani? Kwa Mheshimiwa Waziri, ni kuombe lifanyie kazi jambo hili, na pia nikushauri usishauriane jambo hili na ndugu zangu, pengine makamishna wa jeshi la uhifadhi, pengine najua wazee wangu labda wana hofu, wanasema mimi nitakuwa nani kukiwa na bosi juu. Niwatoe hofu, tunatengeneza mfumo wa kudumu kwa ajili ya nchi, sio kwa ajili ya kwao. Kesho wao hawatakuwa pale walipo kama ni makamishna. Kesho mimi sitakuwa hapa kama mbunge, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tutengeneze kitu ambacho kimekamilika, mpaka leo hakielezeki. Kwa nini hakuna? Haielezeki. Kwa naomba Mheshimiwa Waziri nikupe kama changamoto ulifanyie kazi. Lakini la pili, swala la vyeo vile vya kijeshi kwa maafisa wadogo pamoja na wale wapiganaji. Mtu mwenye nyota mbili wanafahamu majeshi yote yahusu magereza, polisi, anaitwa inspector. Huku jeshi la uhifadhi hawatumii majina hayo, wanasema huyu ni conservation officer 1 au 2 na kadhalika. Yule corporal sergeant anaitwa conservation ranger 2 whatever whatever, vitu vya namna hiyo.
Nikasema hayo ni majina mazuri, lakini majina ya kiutumishi ya kiraia, kwa sababu hata polisi wenyewe anaitwa police officer, magereza anaitwa prison officer, lakini military naming anaitwa inspector, assistant inspector, mrakibu, whatever whatever. Kwa nini jeshi la uhifadhi hakuna? Haielezeki. Sasa shida naona ilianzia muda mrefu, iliundwa kikosi cha raia huko katika jeshi la uhifadhi kutengeneza mfumo wa jeshi. Nadhani shida ndio ilianzia hapo. Kwa Mheshimiwa Waziri, nakuomba ulichukue ili ufanyie kazi, ni vitu ambavyo havieleweki. Hawa maafisa wanapokutana na wenzao wa jeshi la polisi, jeshi la wananchi, wamevaa kiraia, anataja cheo gani? Unasema mimi ni conservation officer, nyota mbili hizi sawa sawa na luteni, unaanza kujieleza kwa nini? Jeshi halina maelezo, ukiona limesomeka straight forward. Na majeshi husu sio jambo jipya. Sasa hawa TANAPA, sawa TFS Ngorongoro wanaonekana kama wamekuja na kitu cha pekee yao kutoka peponi. Ni swala la kukopi vyeo vya polisi, kupesti huku, biashara imeisha. Watajichekesha nani anatosha wapi, lakini hawafanyi. Kwa hiyo nikushauri Mheshimiwa Waziri, fanyie kazi hili, ni kituko. Jeshi jipya bado halija command respect.
Taarifa.
Taarifa kutoka wapi? Mheshimiwa Shabibi.
Mheshimiwa, kama ni kweli nataka kumsaidia mchangiaji, kama ni kweli hawa hawaeleweki, wana vyeo lakini havieleweki vyao vipi, basi tuseme tu hawa ni mgambo.
Mheshimiwa Antipas, unapokea taarifa?
Napata ukakasi jina aliotumia, lakini kimsingi ni kweli ni jeshi ambalo halijanyooka. Sasa jina zuri sijalifahamu ndio ipi. Kwa Mheshimiwa Waziri mgeni, na kushauri kwa nia njema kabisa. Hata mimi nilikuwa ofisa, nilikuwa assistant inspector, nimestaafu nikiwa na nyota yangu pale, nikutana na wenzangu nimevaa kiraia, nashindwa kujieleza story nyingi, unajua hii iko vile why. Nyota moja ni assistant inspector, mwingine inyoke hivyo. Kwa Mheshimiwa Waziri, naomba ili usishauriane na makamishna, usishauriane na watumishi wenzangu wa jeshi hili. Tafuta vyombo kwa navyo, wapeni mfumo, maelekezo watekeleze. Lingine kwenye engo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilizungumza hata kitabu changu niliandika kuhusu maisha yangu ya jeshi na nimeshauri vitu vingi sana. Tungekuwa jeshi linafanya kazi kwa umoja, hizi division sawa TANAPA ingekuwa pamoja, kusingekuwa na haja na utitiri wa hizi vyeo na kadhalika. Leo hii kuna kamishna wa kanda wa TANAPA kanda ya kusini, lakini wakati huo TAWA nao wana kamishna wa kanda ya kusini. TFS wanafanya vivyo hivyo. Huku Iringa Mbeya kuna Kimondo, si kuna vitu kama viwili tu vya Ngorongoro. Kwa Ngorongoro nao waweke kamishna wao kwa ajili ya vitu havieleweki. Alipaswa awepo mtu mmoja ndio kamishna wa jeshi la uhifadhi wa kanda fulani, wengine wote wadogo watu wenye specialist wataripoti kwake na yeye atapeleka juu. Lakini kinachofanyika sasa kwa kweli sina amani nacho. Naamini wenzangu wizarani mnakiona, tunaongea kwa nia njema kabisa, tunatengeneza mfumo wa jeshi ambao umenyooka na sio kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi. Waziri, natamani bunge la mwezi wa 9 tusiongee mambo haya, tusigombane. Nashukuru sana, asante sana.